Ebwane, kama ni mara yako ya kwanza, tunakukaribisha sana uungane na sisi katika habari za kimichezo zilizoweza kutufikia kwa siku hii ya leo. Na ebwane, kubwa kuliko tutakayokuangazia kwa siku ya leo ni kuhusiana na mchezo unaotazamiwa kutazamwa au kuchezwa hapo baadaye majira ya jioni, ambapo wananchi Da Young Africans wao watakuwa wakirindima viwanjani huku wakikichapa na Al Hilal kutokea Sudani. Ifahamike mashindano haya makubwa ya klabu bingwa ambapo Da Young Africans kwa hatua ya makundi wao wakiwa ni mchezo wao wa kwanza kabisa kuanza, ambao wataanzia nyumbani Tanzania, ambapo kwa mara yao ya kwanza watakutana na Al Hilal ya huko Sudani. Na kikubwa tutakachokuangazia kwa siku ya leo ni kuhusiana na maandalizi ya kikosi cha Da Young Africans ambao wao watakuwa wana kazi kubwa ya kukichapa na kuhakikisha kuwa wanachukua pointi tatu huku nyumbani Tanzania. Na kikubwa zaidi ambacho kipo mezani ni kuhusiana na kikosi ambacho mwalimu Sead Ramovic yeye ameamua kuanza nacho kwa siku hii ya leo. Na ifahamike kuwa Sead Ramovic yeye ni kocha mpya Da Young Africans, na huko alikotoka hakuwahi kufikisha au kusimamia kikosi ambacho kilikuwa kikubwa kinaweza kucheza mashindano haya makubwa, na leo ikiwa ni mechi yake ya kwanza kabisa kuwa na wananchi, anakuta wananchi tayari wapo katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Sasa itakuwaje kwa Sead Ramovic? Na je, ni wachezaji wapi yeye amependa kuanza nao katika siku hii ya leo? Ebwane, mimi nikuambie kuwa Ramovic yeye amependelea na kuanza na wachezaji wafuatao ambao namba 1 golini atakuwepo Djigui Diarra, namba 2 atakuwepo Yao Kouassi, huku namba 3 atakuwepo Boka na namba 4 atakiwa akicheza Dickson Job, huku na namba ya mwisho 5 atakuwa akimaliza. Lakini zaidi ni kwamba Yanga wao itawapasa na itawalazimu kuchukua pointi tatu muhimu pasina kujali maandalizi yao au matokeo yao waliopata kwa mechi za ligi kuu Tanzania bara NBC siku chache zilizopitwa, mara baada ya kubabatizwa kipigo mara mbili mfululizo na Azam FC na pia kuambulia goli 1-3 na Tabora FC hapa Tanzania. Hivyo itakuwaje na leo, huku wachezaji wote wakiwa wana morali na wote wakitazamia kupata ushindi? Kila mmoja anataka kuonyesha yeye ni nani na kwa nini aliitwa kucheza Da Young Africans. Ebwane, kama unavyokiona kikosi, na hivyo ndivyo walivyo fitness yao uwanjani, lakini pia mwalimu morali yake na spirit ya wachezaji mmoja mmoja iko sawa kuhakikisha kuwa wanachukua ushindi wa point 3 muhimu hapa nchini Tanzania. Ebwane, mimi ni kuache na niseme karibu tena kwa wakati mwingine utakapokuta channel hii, ungana na sisi tukuangazie habari za kimichezo za awali kabisa hapa nchini Tanzania hata nje nchi hii. Asante.